Neno la hii leo bana, unaambiwa siku zote kinga ni bora zaidi kuliko tiba.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Hujambo na unaendeleaje mtazamaji wetu wa Kemgongo TV? Karibu sana siku ya leo tarehe 25 mwezi wa pili 2026, na sisi tuko hapa studio tunaendelea na uchambuzi wetu wa magazeti kama ilivyo kawaida, na siko peke yangu hapa, niko na Charles Fabian, mimi ni Olivia Moses, nyuma ya kamera tunaye director Majan.
Naam,
Mambo vipi?
ndio bana, mimi niko poa.
Kabisa, namshukuru Mungu kabisa.
Vipi upande wako? Jambo la heri.
Na tuambie magazeti ambayo uko nayo.
Mimi nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini na gazeti la Mwana Habari pamoja na gazeti la michezo ambalo ni Mwana Sports.
Ndio. Sawa, hapa nina Mwananchi, nina Habari Leo pamoja na gazeti la Wamachinga.
Twenzetu.
Gazeti la Mwananchi tunaambiwa hapa dawa ya kuzuia VVU sasa rasmi
Imepatikana imekoje?
imepatikana ama iko vipi? Twende hivi. Ni sindano ya Lenacapavir ambayo imesajiliwa nchini kudhibiti na kuzuia maambukizi ya VVU, kutumika pia kwa mbadala wa ARVs. Wadau waeleza furaha yao. Serikali yasisitiza tahadhari bado muhimu. Ndio tusijiachie sasa. Kurasa namba 3.
Kuna ile kampeni ama slogan isemayo ukimwi upo na ukimwi unaua.
Kabisa. Hapa naona kwenye habari picha naona lisindano litakuwa linauma hili likubwa.
Jihadhari. Sisi wafugaji bana masuala tunafahamu vema.
Ndio linaonekana hapa kwenye habari picha.
Ndio.
Sawa. NIDA kubadili muundo wa vitambulisho vya taifa.
Oho, wanabadili tena.
Habari tena jamani. Kurasa namba 5 hapo.
Sawa.
Haigusie kwa ukubwa hapo. Samia aitaka JWTZ kuishi katika kiapo. Aha, tusikeuke katika yale ambayo tunayaapa.
Unajua unapopewa dhamana fulani lazima ule kiapo eh?
Kurasa namba 20. Na lazima utekeleze.
Sawa.
Balozi Zena azindua The Rising Woman Zanzibar.
Okay.
Kurasa namba 2 utapata habari hiyo kwa kina. Jamhuri ya kwama kuongeza ushahidi mpya kesi ya Lissu.
Ndio.
Kurasa namba 4 utaipata hapo. Maiti kuchunguzwa dawa za kulevya viwanja vya ndege. Oh, umesafirisha ndugu yako anakuja kuzikwa.
Kumbe mtu ameweka vitu vingine mle ndani. Si watajua tu ni maiti huyo.
Ndio.
Hawatakuwa na ukaguzi kwa watu wengine wanapenyesha umo umo vitu vyao.
Kurasa namba 18 unaipata habari kwa kina. Nimemaliza hivyo.
Gazeti la Nipashe niko nalo mkononi mwangu kwa ajili ya kukusomea na kukusogezea mtazamaji na mwanafamilia yake Kemgongo TV. Na katika gazeti la Nipashe siku ya leo lina taarifa nyingi. Taarifa kubwa imeandikwa mbunge wenzake wakamatwe haraka. Ni taarifa ambayo inagusiwa hapo hasa kwenye ukurasa wa pili. Habari picha inaonekana Mwigulu Nchemba, waziri mkuu. Lakini taarifa nyingine imeandikwa michango ya ziada shuleni yageuka kitanzi kwa wazazi. Kwenye habari picha anaonekana waziri wa elimu ambaye ni Adolf Mkenda. Lakini vile vile taarifa nyingine iliyopo kwenye gazeti la Nipashe inamuonyesha mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Habari picha hiyo akionekana akiwa mahakamani, lakini amebebwa na kichwa cha habari kisemacho Lissu ashinda dai korotini, Jamhuri ya mkatia rufani. Imeandikwa hivyo.
Okay.
Lakini habari nyingine imeandikwa nusu utapeli mtandaoni umetoweka Zanzibar kwa msukumo wa polisi pamoja na TCRA. Taarifa hiyo unaipata kiundani katika gazeti hili la Nipashe ukurasa namba 17.
Sawa sawa.
Lakini taarifa nyingine, madereva 250 wa serikali kiraia wanaswa kutumia barabara ya mwendo kasi.
Sawa.
Habari picha inaonekana mkuu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Taarifa zaidi unaipata ukurasa wa 3.
Sawa.
Nitamatishe na taarifa hii hapa kwenye gazeti la Nipashe kwa siku ya hii leo. Samia, jengo la ulinzi liwe ngome ya kisomi, sayansi na utamaduni. Ukurasa wa 3, taarifa hiyo unaipata kwenye gazeti la Nipashe.
Gazeti la Wamachinga Samia aagiza miundombinu jeshi kuimarisha usalama.
Ndio.
Aha, afanya uzinduzi rasmi, asema jengo hilo ni alama ya ukomavu wa taifa na uthibitisho uwezo wa Watanzania kupanga, kuamua na kutekeleza miradi mikubwa.
Naam, so dakta.
Hapo ni kurasa namba 3, utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Dkt. Mwigulu azitaka bodi za maji kuamka kufanya kazi. Akemea upotevu wa maji na uwepo wa vishoka.
Wapigaji wale.
Ndiyo, kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Mfumo wa Tanoga watajwa kudhibiti bidhaa feki nchini.
Okay.
Mfumo gani? Kurasa namba 4 kaisome zaidi habari hiyo hapo.
Ndio.
Kesi ya Lissu yasimama kuhamia mahakama ya rufani. Hii kesi inarindima.
Ndio.
Kurasa namba 4. Na nimalizie tu kwenye gazeti la Wamachinga hapa, ujenzi SGR Mwanza Isaka wafikia 68%. Oi. Kurasa namba 2, mambo tunayoyataka haya.
Bana.
Mambo yanaridhisha hapo kabisa.
Kabisa.
Karibu hapo.
Gazeti la Mwanahabari niko nalo. Gazeti hili lina taarifa nyingi. Taarifa mojawapo ni pamoja na taarifa isemayo Dr. Mwigulu atoa maagizo mazito kwa bodi ya maji, azitaka ziamke kufanya kazi, akemea upotevu wa maji na uwepo wa vishoka. Habari hii ipo kwenye gazeti la Mwanahabari hii leo, lakini ukurasa wa pili unaipata kiundani.
Sawa.
Gazeti hili pia limebeba na taarifa nyingine semayo Dr. Samia awahimiza JWTZ kuimarisha mshikamano. Kwenye habari picha inaonekana Dr. Samia akikagua kama gwaride lile unaweza kusema la jeshi la wananchi Tanzania JWTZ hapo jana.
Sawa.
Lakini taarifa nyingine nitamatisha nao kwenye gazeti la Mwanahabari ni kesi ya Tundu Lissu ya simama ya hamia mahakama ya rufani. Ukurasa namba 4 una undani wa taarifa hiyo. Kwa upendeleo mkubwa nitamatisha na hii hapa. Profesa Mbarawa aagiza kasi ujenzi wa SGR Mwanza Isaka kilomita 341.
Sawa.
Ndio.
Habari Leo hapa. Kwenye Habari Leo, Samia tunalinda heshima ya taifa. Ataka usalama kukuza uwekezaji, ahimiza uzalendo, weredi JWTZ. Ndio habari hiyo kwa kina sasa utaipata hapo kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Serikali yazuia wanafunzi kubeba vidumu shuleni.
Habari njema sana.
Vidumu na fagio.
Mtoto ana miaka 10 amebeba lita 5, amebeba kuni, amebeba madaftari hapo hapo.
Alafu madaftari sio machache.
Kuanzia 9 ngapi huko?
Kamzigo. Kwa begi linamwelemea nyuma. Huku huku mzigo, huku mzigo.
Na sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani tulikuwa unaenda labda na ile daftari tu, yale madaftari yalikuwa kama 200 ama 100, yale mepesi mepesi.
Ndio.
Sasa hivi watu wana counter book. Sasa counter book nzito.
Alafu sasa kila somo lina kitabu chake.
Hapo sasa.
Kwa hiyo unakuta kama masomo ni 6, ina maana vitabu yani kwa ujumla vinakuwa vitabu 12. Kwa sababu kila somo lina kitabu chake.
Kwa hiyo nadhani habari njema sana masuala ya vidumu hivyo vipungue bana.
Hiyo kabisa, hamna tuzo kwenye kuhangaika huku. Itabidi shule ziwe na sehemu za maji. Ili watu wasitoke na maji ya ndio.
Kabisa kabisa.
Mwigulu aagiza shule zote ziwe na maji.
Ndio.
Ili tusiteseke. Kurasa namba 2 hapo utaipata. Lissu ashinda pingamizi, Jamhuri yataka uamuzi upitiwe.
Naam, swadakta.
Kurasa namba 20 hapo.
Ndio.
Waziri ampa mchoma mahindi 300,000 za mtaji.
Ni wapi huko, mkoa gani na mchoma mahindi gani?
Kurasa namba 20 kapitia hapo.
Ndio.
Kwenye kurasa namba 3 gazeti hili la Habari Leo tunaambiwa msajili wa hazina asifu kampuni ukuaji uchumi. Mambo hayo ya uchumi.
Ndio.
Namalizia hapa na habari hii hapa kwenye gazeti la Habari Leo.
Naam.
Serikali yataka masoko yajengwe maeneo ya kimkakati.
Maeneo ambayo yatakuwa yanaleta uzalishaji.
Kabisa.
Ndio.
Kurasa namba 4. Umeme waua da, radi yaua wakulima Kilombero.
Morogoro hiyo.
Morogoro hiyo. Nimemaliza hivyo, karibu hapo.
Naam, natamatisha na gazeti la Mwana Sport Jumatano ya hii leo ya tarehe ya 25 ya mwezi wa pili. Nisome baadhi ya habari ambazo zimeandikwa kwa sababu Mwana Sport ana habari za michezo na burudani vile vile zipo.
Sawa sawa.
Naanza na hii taarifa isemayo kabla ya dabi, Rushine apewa kazi maalum. Kazi gani ambayo amepewa pale Msimbazi? Habari picha inaonekana beki wakati wa kikosi cha Simba Sport Club, raia wa Afrika Kusini Rushine Dlak. Alafu wanaandika wawili Simba Waiwahi Yanga.
Sawa sawa.
Ni akina nani hao?
Sawa.
Ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini siri ubabe wa Yanga imeandikwa hapo kwenye habari picha, wanaonekana wachezaji watatu wa Yanga wakishangilia. Pacome Zouzoua, lakini anaonekana pia Mohamed Damaro Kamara pamoja na mwenzao Prince Mpumelelo Dube wakishangilia.
Sawa.
Lakini taarifa nyingine inaandika mastaa watakaoibeba tiba ya moyo wako ni akina nani hawa ambao wataibeba tiba ya moyo wako? Gazeti hili limeandika zaidi kwenye ukurasa wake wa 17, gazeti la Mwana Sport.
Sawa.
Lakini taarifa nyingine inasema hasa hii kimataifa, makala ya Sesko yazua gumzo. Yazua gumzo gani huyu? Sesko pale Manchester United. Taarifa zaidi ipo kwenye gazeti la Mwana Sport.
Sawa sawa.
Lakini kama nilivyokudokeza, Mwanaspoti haibebi habari za michezo pekee, hata zile za burudani iko nazo. Basi nilikamate gazeti hili na kusoma taarifa isemayo Halima Kopwe Miss Tanzania anayekimbizana na kampeni ya damu salama.
Ndio.
Imeandikwa hivyo.
Sawa sawa.
Halima Kopwe, huyu ni Miss Tanzania anayekimbizana na kampeni ya damu salama.
Mfano wa kuigwa.
Mimi masuala ya kuchangia damu hapa, kuna hiyo kampeni inaitwa ukichangia damu unaokoa maisha.
Maisha kabisa.
Mambo mazuri kweli kweli. Naweka utuo na nukta kubwa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti na kwenye upande wa magazeti kwa siku ya hii leo.
Sawa sawa. Tukumbushe magazeti ambayo ulikuwa nayo.
Mimi nilikuwa na gazeti la Nipashe, nilikuwa na gazeti vile vile la Mwanahabari, lakini nilikuwa na gazeti la Mwana Sports kwa ajili ya kukata kiu ya kimichezo.
Sawa. Nilikuwa na Mwananchi wa Machinga pamoja na gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Una neno lolote?
Oh, neno la hii leo bana, unaambiwa siku zote kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kuna watu ambao wamekuwa na tabia kwamba akijisikia kuumwa kitu fulani anasema bana, acha nikanunue Panado, acha nikanunue dawa fulani, akiamini kwamba hiyo itamsaidiza kupunguza maumivu kwa muda huo, lakini hajui hilo tatizo nazidi kuendelea zaidi na kukua zaidi.
Itamsaidia. Yeah. Kukua.
Kwa wakati mzuri ukijisikia vibaya, tembelea wahusika wakuu, madaktari wakuone, maana kinga itakufanya usiende moja kwa moja kuanza masuala ya matibabu makubwa. Iko njema na iko hivyo.
Sawa sawa. Neno la leo ni kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba.
Asante. Tulikuwa hapa studio tarehe 25 mwezi wa pili 2026. Olivia Moses hapa nikiwa na Charles Fabian, nyuma ya kamera tunaye director Majan. Tukutane siku ya kesho panapo uzima kutoka kwa Mungu. Bye.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.